Naomba mkono dada.
Wowote.
Huo huo tu. Nataka unipe tofauti ya
Toka nimeanza kunywa dawa, mimi nilikuwa napata ganzi sana kwenye miguu, hasa kwa chini huku, yani kwenye nimekanyagia, yani ilikuwa kama sense, yani hata nikikaa kwa muda mrefu miguu inavimba, lakini toka nimeanza kutumia hiyo ganzi sisikii tena.
kwenye miguu. Ganzi usikii tena. Nifute. Ganzi umedumu nao kwa miaka mingapi?
Ganzi ni miaka toka mimi nimeanza kutumia dawa toka 2006 mwezi wa 3. Nimeanza kutumia dawa nikiwa na CD4 6.
Umeanza kutumia dawa ukiwa na CD4 6.
6. Maana nilikuwa light off. Lakini Mungu amenisaidia. Nikawa nakuja magonjwa ya hapa na pale. Mungu akanisimamia mpaka nikafika hatua wakinipima viral load, mashine ile inakuwa haisomi. Madaktari walikuwa wanasema naendelea vizuri. Sasa mwaka jana mwezi wa 3 ndo nilipata hii shida ya pingili za mgongo. Lakini toka nimeanza kunywa hii dawa ya kuchemsha chemsha, ile ganzi ile nilikuwa nasikia kwenye miguu hasa chini pia ninapokanyagia, hamna tena.
Ganzi hamna tena.
Hamna tena.
Hiyo utaweka humu. Na vyote weka, hata hii weka. Nitakuuliza maswali machache sana, sio maswali mengi, maswali takribani kama matatu hivi au manne, lakini nahitaji ufafanuzi mzuri kutoka kwako.
Sawa.
Lakini kwanza umeshanijibu, lakini naomba niulize tena. Kuna mtu anaweza akawa anakisia na kuna mtu anaweza akawa na uhakika. Nilikuwa nataka kupata uhakika ni miaka mingapi hasa unaamini wewe ulikuwa positive, ambao kwa akili yako inaona kabisa kutoka hapa hadi hapa ni miaka kadhaa ambao mimi niko positive.
Kabla sijaanza kutumia dawa kwanza huko nyuma, before,
Nataka kujua taarifa yako ya kupata taarifa wewe ni positive, alafu nitataka kujua ARV umeanza kutumia lini.
kwa sababu mimi nimeolewa 94
94.
na nilivyoolewa nilipima hospitali ya Indumanda, lakini mtu aliyenioa alikuwa ni mtu ananizidi umri na nilikuwa nafanya naye kazi Wizara ya Fedha, yeye akiwa bosi, mimi nikiwa chini. Sasa siwezi jua kama alipima au kupima. 95 nikapata mtoto wangu wa kwanza ambaye ndo huyo huyo ninaye, huyo huyo 95.
Wewe mmoja.
97 yule baba hali yake ikaanza kuwa sio. 98 akafariki. Kwa hiyo watu wa kuwashauri ambao walikuwa karibu na yeye, tukupeleke Muhimbili ukapime, nikawa sijapata hata yani ile hata ile wasiwasi kwamba labda inawezekana yule baba alikufa na kitu gani, hamna. Mpaka nimeendelea 2005 Kipindi kile ilikuwa huwezi kupimwa hapo ukaanza mpaka waje wapime vipimo vyote, wapime figo, wapime vitu vya ndani. Kwa hiyo almost nilihangaika Ocean Road pale almost karibu mwezi mzima mpaka nakuja kuanza dawa. Ndio nimeanza dawa 2006 mwezi wa 3. Nimeendelea hivyo hivyo mpaka nilipokuja kupata nani yako kwenye TikTok nikakupigia simu.
Ukifanya tathmini ya changamoto ulioishi nazo katika kipindi chote hicho cha matumizi ya ARV, alafu ukafanya tathmini ya mwezi mmoja ambao sisi tumekuhudumia, picha unaipata ipi?
Of course wakati natumia ARV changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Kila mara malaria, UTI, mara hiki, yani chochote upepo ukipita lazima upite nao. Yani hata ungejilindaje. Lakini toka nilivyoanza
Lakini samahani kidogo, mi napata wakati mgumu sana, napata wakati mgumu sana, na hili swali napenda kumuuliza kila ninayekutana naye. Unatumia dawa za ARV na changamoto ni nyingi, ni nyingi sana kama unavyosema.
Nyingi sana.
Msaada anayekupa ARV kuondoa hizi changamoto huwa ni msaada gani?
Of course hakuna msaada wowote kwa sababu ukiumwa, ukienda kule labda unaumwa, watakachokusaidia labda ni kupima malaria, na malaria wanapima bure. Lakini kupima malaria
Kinachokusaidia ni malaria tu, kupima malaria, lakini kuondoa hizi changamoto zote
hakuna msaada. Ni tena wanakwambia ukiumwa nenda hospitali ukatibiwe.
hakuna msaada.
Yaani ukianza ARV ndio pia unapata msaada wa kupewa ARV, lakini chochote changamoto yote ikitokea ni wewe mwenyewe unajitegemea.
Okay, una muda wa sasa hivi tuna saa 5. Unaweza kuwa na muda wa dakika 40 wa kukaa hapa,
Ya kufanyaje? It depends kwa sababu si unajua mimi kukaa kama hivi
kukaa pale ulipokuwa umekaa hivi, unaweza kulala.
ndio inaweza nikakaa.
Basi kakae pale upumzike. Kuna kitu nataka nione kwenye damu yako, kwa sababu ni ilivyotembea imetoa majibu tofauti. Kwa nataka ni flash afu tuone. Si una simu ya kupiga picha?
Uanze upya. Situmia ya zamani, sijui kama picha inapatikana.
Nataka upige picha afu tuone tofauti ya kwanza na ya dakika 40.
Nipige picha nini sasa?
Kipimo.
Hicho. Kiko hapo sasa.
Hichi hapa.
Nipima tena kwa maana hii haijaleta shida.